Shukran jazila kwa wadau na wapenzi wa lugha hii adhimu ya Kiswahili. Mimi naitwa Bahati Mtila, niko hapa kukujuza mambo mengi sana yanayohusu harakati za kukuza na kuendeleza lugha hii adhimu ya Kiswahili. Leo niko hapa kwa kitu kimoja tu, kuweza kuzungumzia vipera vya ushairi, kwamba ushairi ni utanzu pekee wa fasihi simulizi ambao unafikisha ujumbe katika njia mbalimbali za mashairi na vitu vingine vingine, lakini leo mimi nataka nigusie tu vipera vya ushairi. Kipera cha kwanza kabisa cha ushairi kama ni utanzu wa fasihi simulizi ni tenzi. Kwa hiyo tenzi ni moja kati ya vipera vya fasihi simulizi. Tenzi ni tungo fupifupi zenye upande mmoja ambao haumalizii upande wa pili, ambao hufikisha ujumbe kwa jamii katika njia ya utenzi. Mfano mzuri wa utenzi ni utenzi wa Mfumo Liongo. Anasema kwamba Liongo kitamkali akabalihi vijali, akawa mtu wa kweli na haiba uongea, kilimo kama mtukufu, mpana tena mrefu, jimboni yu maarufu, kuja kumwangalia. Hiko ni moja kati ya kipera cha ushairi. Kipera cha pili cha ushairi ni mashairi yenyewe, kwamba mashairi pia ni sehemu ya kipera cha fasihi simulizi. Kwa kuna mashairi mbalimbali ambayo yametungwa na wadau mbalimbali, mashairi mbalimbali ambayo yameandikwa. Kwa hiyo pia hayo pia hufikisha ujumbe kwa jamii katika njia ya ushairi. Kwa mfano, moja ya shairi kwamba shukrani kwa Manani ndiye aliyetuumba, kwa huba na lake penzi dunia na kuipamba, jua nyota bara mwezi, hivi ni vyake viamba, Kiswahili malighafi ya Afrika na dunia. Kwa hiko ni kipera cha fasihi, lakini ni kipera cha ushairi. Kipera chingine ni kipera cha ngonjera. Kwa hiyo ngonjera pia ni kipera cha fasihi simulizi ambacho hufikisha ujumbe kwa jamii iliyokusudiwa katika mtindo fulani wa majibizano, lakini katika mtindo wa ushairi. Mfano mzuri wa ngonjera tuisikilize hapa. Ni washukuru wazee, wito mmeitikia, ni waombe msogee, mada tuanze ongea, muda muda tusiuchezee, tukaja tukapotea, mbele nasi tujongee, mada tuanze ongea. Anakuja mwingine pia, we we we, funga bakuli lako, huna hodi chako kite, subiri hata wenzako nao sura zikapite. Kwa hiyo pia ngonjera ni sehemu ya utanzu, ni kipera cha fasihi simulizi ambacho kinafikisha ujumbe kwa hadhira kwa kutia mtindo wa majibizano. Kwa hiyo hivyo tu ni baadhi tu ya vipera vya ushairi ambavyo vinaweza kufikisha ujumbe katika fasihi simulizi. Wiki ijayo tutaangalia vipera vya hadithi pamoja na tanzu zingine. Asante.